Na mtazamaji, kwa sasa tunaingia michezoni ambapo ilikuwa ni siku ya aina yake wakati wa upanzi wa miti nchini. Mashabiki sugu wa timu ya Arsenal kwenye kaunti ya Turkana walijitokeza kwa wingi na kushiriki zoezi hilo eneo la Ekales Center mjini Lodwar.
Mashabiki sugu wa timu ya Arsenali inayoshiriki ligi ya soka nchini Uingereza walifika hapa mapema. Wanaume, akina dada pia na watoto katika zoezi la upanzi wa miti.
We joined other Kenyans, Turkana County residents in specific, in planting of trees. And this morning, together with this team behind me, we were able to plant 200 trees, which we agreed that we'll plant them and we'll take care of them.
Apart from planting the trees today, we are planning to open another branch for Lokichoggio, Turkana West Sub-County.
Kando na kushiriki zoezi la upanzi wa miti, mashabiki hawa shakiki wanasema wamekuwa wakiwasaidia kupiga jeki familia maskini, kuwasaidia watoto walemavu, kuwafadhili wanafunzi na kuwasaidia wazee wakongwe.
We use our support for business from football to extend support to business to community initiatives that we are involved in. So today we are here supporting the government initiatives in planting trees all over the country.
Currently, we want to go beyond supporting just Arsenal, but participating in CSR activities.
Aidha, gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai amewahakikishia mashabiki hao kuwa miti yote iliyopandwa italindwa na kumwagiliwa maji licha ya kiangazi kila mara kwenye kaunti ya Turkana.
We have employees who are in charge of activities within the Ekales Center. They will be watering these trees. But we are soon going to provide a system where we even don't need people to come and water these trees. There will be something like a drip water system, just giving out water.
Turkana ni baadhi za kaunti kame ambazo serikali imetenga kuhakikisha miti inakuwa kwa lengo la kuzuia athari za mabadiliko ya tabia nchi na mizozo mipakani.